Leo tuna somo nzuri sana. Ni kwa mwezi mzima tumekuwa tukiongea juu ya maombi. Tukikumbuka Jumapili tuliongea juu ya nini inatokea wakati kanisa imejiunga kwa maombi. Leo tunasema juu ya nguvu ambazo zinakuwa ndani ya maombi wakati mwenye haki anaomba. Kuna nguvu za ajabu ambazo zinakuwa ndani ya maombi wakati mwenye haki anaomba. Mhubiri wetu wa Jumapili alituambia juu ya maombi. Akatuambia maombi ni nini? Akasema maombi ni mazungumzo ya mtu na Mungu. Lakini pia akasema wakati mtu unaomba, Mungu anakuwa juu, shetani anakuwa hapo katikati, sisi wanadamu tunakuwa chini. Lakini wakati unaomba, maombi na kubeba direct kwa Mungu Baba na mnaweza kuongea na yeye. Tunaweza sema maombi ni kilalo yenye inatubeba direct kwa Mungu. Maombi ni connection. Connection yenye inakuwa kati yako na Mungu. Wakati unaomba, deja umejiconnecte, unakuwa fara fara na Mungu na unaweza kujidecharger na kumwambia chochote unataka, sababu umekuwa connecte na ule Mungu muumba. Lakini tumesema maombi sio maombi ya kila mtu. Tumesema maombi ya mwenye haki ina nguvu. Tutasema mwenye haki ni mtu gani? Ukisoma ndani ya kitabu ya Ezekieli, mwache tupasome. Ezekieli sura yake ya 18 mstari wa 8 wa 9 inasema, Ezekiel 18:9 inasema hivi: ametembea kwa sheria zangu na kuchunga hukumu zangu, kutenda kweli, yeye mwenye haki. Hakika ataishi, Bwana Mungu anasema. Mwenye haki ni mtu ambaye anatembea kulingana na mapenzi ya Mungu. Mwenye haki ni mtu ambaye anatembea ndani ya kweli ya Mungu. Mwenye haki ni mtu ambaye anashika sheria za Mungu kufuatana na maandiko matakatifu. Mwenye haki ni mtu ambaye anazijua pia hukumu za Mungu. Hautakuja tu na kuyaomba, lakini ujihakikishie maombi yangu juu ikuwe na nguvu, inabidi nikuwe mwenye haki. Mwenye haki ni mtu ambaye hatendi dhambi. Kama uko mwenye haki mbele ya Mungu, hauwezi kumkosea Mungu, hauwezi kutenda dhambi, sababu kuna siku moja umekutanana na Yesu Kristo. Kuna siku moja umekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na utaendelea kutembea, na ukiomba maombi yako itakuwa na nguvu, sababu umekuwa mwenye haki. Hata tukiona ndani ya kitabu ya Mwanzo sura 6 mstari wa 9 nef, inatuonesha pale Mungu mwenyewe tena anamuita Noa mwenye haki, sababu Noa alifanya nini? Alitembea pamoja na Mungu. Wengi tumetembea lakini hatuko pamoja na Mungu. Mungu amemuita Noa mwenye haki sababu ndani ya yote ambayo Noa aliyafanya alijua kumkaribisha Mungu na aliweza kutembea pamoja na Mungu. Hakumwachilia Mungu kwa jambo lolote ambalo Noa alifanya na lote ambalo alisema. Alisema, Mungu, tunataka fanya tena hii mpango, unasema nini? Alitembea na Mungu. Mwenye haki ni mtu anayetembea pamoja na Mungu. Tunaposema mwenye haki, maanake kuna pia mtu gani? Kuna pia mwenye hana haki, muovu. Yule tunamuita muovu. Na Mungu anasema maombi ya muovu ni kelele, na Mungu hafurahie muovu hata siku moja. Hiyo tunaipata ndani ya Methali 15 mstari wa 8 wit. Utaweza kuandika zile shairi sababu hatuna muda wa kuzisoma. Pale utaona Mungu anasema muovu, simfurahie hata siku moja. Lakini ukaendelea kusoma ile shairi utakuta anasema ninafurahishwa na maombi ya mwenye haki. Manake mwenye haki anapoomba na Mungu wa mbinguni anafanya nini? Anafurahi. Imagine Mungu wa mbinguni akishafurahi, nini itatokea? Si kuna nguvu za ajabu ambazo zitatokea ndani ya maombi yako, sababu kwanza umekuwa mwenye haki, na pia amesema anafurahishwa na kila mwenye haki.
Na Mungu akisema neno, Mungu ni ndiye wa parole, anaitimiza. Maanake kama kweli kweli unakuja mbele ya Mungu kama mwenye haki na unaomba, Mungu anasema nitafurahishwa na maombi yako kama mwenye haki. Katika maisha tunayoyaishi kila siku, ulimwengu wa sasa umekuwa na michoko, umekuwa na magumu, umekuwa na shida, na watu wengi tumejua kukuja kwenye maombi unaomba. Wengine wanakuja kwa maombi ya kila siku ya Vendredi tunaomba. Lakini kuna swali kubwa, sijui inaweza kuwa pia swali lako siku ya leo, ambayo watu wanajiuliza, mbona mimi ninaombaka kila siku, ninaombaka, lakini mbona maombi yangu hayajibiwaki? Ninaombaka kila siku lakini maombi yangu hayajibiwaki. Kujibu kwa swali hili, tutaendelea kushuka, utapata jibu zako tukishuka kwa somo letu. Kuomba inapishana pia, kuna mambo mawili. Unaweza kuomba lakini hauongozwe na Roho Mtakatifu, hauongozwe na Roho wa Mungu. Ndani ya Waefeso sura 6 mstari wa 18. Mwenye anaomba na akiongozwa na Roho Mtakatifu. Unaomba lakini nyuma yako, ndani yako kuna roho ambayo inakuongoza. Hautaomba kulingana na gisi mapenzi yako. Hautaomba kulingana na we yenye vya unawaza. Utaomba kulingana na vile venye roho anakuambia, roho aliye ndani yako. Na kuna mara unaweza kuja, utajua namna gani gisi roho iko ndani yako. Unaweza kuja kwenye maombi. Unasema unakamata program Vendredi ijayo ama siku fulani, siku yako yenye unaombaka, nitaomba kwa ajili ya jamaa langu na nitaomba kwa ajili ya watoto wangu, nitaomba kwa ajili ya hiki na kile. Lakini wakati umefika kwenye maombi, unajikuta yote ambayo ulipanga kwamba utaomba, kama ilikuwa mambo matano, unakia jikuta umeombea tu jambo moja, yengine umeanza ombea marafiki, umeanza ombea kanisa, umeanza ombea jambo lingine, umeanza ombea wanyonge. Umejikuta Roho wa Mungu amekubeba ndani ya maombi yako, na tunasema huyu mtu anaongozwa na Roho wa Mungu. Na maombi ya vile, Mungu anayasikia na anayajibu. Lakini watu wengi pamoja na shida na magumu ambayo tunapitia, anakuja mbele ya Mungu kulingana na mafikiri yake. Haleluya. Anasema kazi imeisha. Ndio sasa nakumbuka, acha niende niombe. Pesa zimeisha mposhi. Ndio anakumbuka, acha niende niombe. Anakuja kuomba sababu kuna nini? Kuna tatizo ambalo linamtatiza nyumbani. Lakini maombi haiko yake ya kila siku. Maombi haongozwe na Roho wa Mungu. Haongozwe na Roho wa Mungu. Anaomba sababu kuna nini? Sababu kuna tatizo. Sababu kuna gumu fulani. Kazi imeisha. Pengine watoto wamekusumbua. Pengine umejikuta kuna jambo fulani njoo unakumbuka. Lakini senye uko mzuri unasahau gisi unaweza kuomba. Na ile maombi utaendelea kuomba, lakini utakuwa parmi aba watu wenye wanajiulizaka hii swali, kwa nini ninaombaka lakini maombi yangu hayajibiwi? Maombi yanayojibiwa ni maombi gani? Tuone maombi yanayojibiwa ni maombi ya mtu ambaye ameokoka, kisi tumesoma mwanzo. Maombi ambayo mtu mwenye ameokoka anatembea pamoja na Mungu. Ukisoma ndani ya Yohane 15 shairi ya 4 mpaka 7 inasema, ukikaa ndani yangu na mie ndani yako utazaa matunda, hautatupa kwenye moto uteketezwe. Lakini pia anasema chochote utakachochiomba nitafanya nini? Nitakupa. Sababu umefanya nini? Umekaa ndani ya Mungu, umekaribisha Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na chochote ukiombacho Mungu atakupatia. Haleluya. Maombi yanayojibiwa ni maombi ambayo unaomba lakini si kwa faida yako. Hata unaomba kwa ajili ya wanyonge, unaomba sijui kwa ajili ya wajane, unaomba kwa ajili ya vitu vingine.
Mungu anakuja haraka. Nakumbuka mkubwa wetu wa maombi siku moja alituambia kuombea, kuombeana, kuombea mtu mwingine iko na nguvu sana. Sababu gisi uko naombeana, gisi uko naombea mnyonge, na njoo vile Mungu iko nahusika na wapi? Na vyako nyumbani. Gisi uko naendelea kuombea kanisa, unakuja unasema leo nitakamata kipindi kwa ajili ya kanisa, nitakamata kipindi kwa ajili ya mtu fulani, na Mungu anasema okay. Anajihusisha na ile ambayo haukufanya nini, haukumwambia nyumbani mambo yako. Ina maana maombi inayojibiwa ni maombi ambayo pia unaomba kwa faida ya watu wengine. Maombi yako Mungu naye anafaidika ndani yake nini? Unaomba Mungu nipatie gari, lakini ndani ya gari Mungu atapata faida gani? Unaomba Mungu nipatie nyumba, lakini ndani ya nyumba muna faida gani ya Mungu? Uko naomba Mungu akupatie kazi, lakini ndani ya kazi kuna faida gani ambayo Mungu naye atafaidika ndani yake? Ina maana unapoomba angalia pia faida ya Mungu ni gani ndani ya haya maombi ninayoyaomba, na utaona Mungu akikujibu. Haleluya! Maombi inayojibiwa ni maombi ambayo inamtukuza Mungu, ambayo inamrudishia Mungu sifa. Mahali ambapo tumesoma ndani ya Yakobo, tumeona pale mtu mmoja aliyeomba. Ni nani aliyeomba ndani ya Yakobo mahali tulisoma mwanzo? Eliya. Hatuko nafuata kosa? Eliya. Maandiko matakatifu yamesema Eliya alikuwa mtu kama mimi, alikuwa mtu kama wewe. Lakini alipoomba muda wa miaka 3 na miezi 6 mvua haikunyesha. Mnajua kwa nini aliomba mvua isinyeshe Eliya? Eliya aliomba mvua isinyeshe sababu kuna mfalme aliyefanya machukizo machoni pa Mungu, mfalme Ahab. Alichukiza Mungu, alitenda dhambi, aliharibu kanisa na Mungu akasikia kukasirika sana. Eliya akasema hapana, enough is enough. Mwisho ninasema mvua haitanyesha kwa nchi hii muda wa miaka tangu siku nitakuja tena niseme neno kwa ajili ya nchi. Na kweli mvua haikunyesha. Wengi tunaombaka juu ya sifa zetu, pengine unaomba tu na wewe juu basi sifa zako. Uko naomba Mungu, lakini mu maombi yako mnafichama pia kakitu, uko nasema na mie nikapata hichi, na mie ndaonesha gisi na mie niko mkanisa ya CBCA Kampala, na mie Mungu nikumbuke, na mie banione banijue gisi na mie niko fulani. Lakini unapoomba angalia sifa ambazo zinakuwa ndani ya maombi yako, zimurudilie nani? Zimurudilie Mwenyezi Mungu, zisikuwe zako. Na wakati umeomba maombi ambayo munazo sifa za Mungu, juu ukaendelea na habari za Eliya, utakuta pia Mungu aliprotege Eliya wakati mfalme alitaka kumuharibu na kutafuta watu wamumalize. Mungu alimprotege na akamuongoza ndani ya safari yake. Ukaendelea na ile mashairi ambayo inakuwa inasema juu ya Eliya, utaona Mungu alimprotege Eliya. Unapoomba maombi ambayo munazo sifa za Mungu, utaona Mungu akikulinda, akikuprotege kwa ile jibu ya maombi yako. Haleluya. Kuna mtu mmoja alitupatia mfano ya umbwa. Anasema wakati yenye umbwa zinachunga usiku, huko umbwa yenye ikishasikia mtu inayama sana, inaanza ita, inaanza ita. Ile umbwa wanaiwezaka facilement. Lakini hii umbwa yenye inasikia watu inanyamaza. Kisha kusikia wewe hauyaijua, hauyaiona, inakunyamaza. Unaingia. Unaingia. Sasa unafika mule ndani, chimbwa chinakia tokea hivi mbele yako. Utajisikia namna gani? Si unaanza tetemeka. Unaanza tetemeka. Watu wengi ndani ya maisha, ndani ya kanisa tumeishi hivi. Tunakuya tunasumbua maombi ndani ya kanisa.
Tunasumbua, tunasema, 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 lakini unapofika pale nje maombi yako imeishia humu. Kukupata adui kukupata ikasaa kadogo. Lakini wakati yenye kanisani unaomba, nyumbani unaomba, mahali pote kwenye huko unaomba, adui atakuja anataka sema jipenyeze ndani ya maisha yako. Lakini sababu sie Mungu wetu yeye haiko saa umbwa. Anasema yeye ni simba wa nini? Imagine simba na umbwa. Mnaona pale nguvu yenye iko pale. Sasa yeye simba wa Yuda, wakati adui amependa ajipenyeze kwenye maisha yako, atararuriwa na mpaka hatarudiaka tena. Kuna nguvu ambazo zinakuwa ndani ya maombi, ni pale kwenye tuko naendea. Nguvu zinazokuwa ndani ya maombi. Namshukuru sana wachungaji wetu Pastor Al pamoja na Pastor John. Chaque vendredi banakuwa hapa kumurago. Mara mingi na baonaka biko na ikala. Nasema pastor amekia ikala kumurago, ametosha naye viato pale sasi. Yeye ni pastor, mtumishi wa Mungu. Sasa we usipoomba maisha yako yatafanana namna gani? Kuna nguvu zinazokuwa ndani ya maombi. Wamejua nguvu zinazokuwa ndani ya maombi. Mwache tuone zile nguvu zenye zinakuwa ndani ya kuomba. Ndani ya kuomba kuna nguvu nyingi sana. Shetani haezi kuchezea maisha ya mtu mwenye anaombaka. Adui hawezi kukupata kama unaombaka, sababu zimo nguvu za ajabu ambazo zinakuwa ndani ya maombi ya mwenye haki. Zimo nguvu za ajabu ambazo zinakuwa ndani ya maombi ya mwenye haki. Nguvu ya kwanza ambayo tunaona, maombi inatusogesha karibu na Mungu. Inatupatia kila siku kubakia pale mpresence ya Mungu. Mtu mwenye anapenda, mtu mwenye anaombaka, anapendaka saa yote akuwe tu iko naomba. Kanisani atakuwa iko naomba, kazini atakuwa iko naomba, njiani atakuwa iko naomba, fasi yote, hata kwenye choo atakuwa iko naomba, sababu ni mtu mwenye anapendaka kubakia saa yote karibu na Mungu. Maombi inakuleta, lakini pia inakufanya uchukie dhambi. Mtu mwenye anaombaka anachukia dhambi. Hata anguka ndani ya mitego yenye mtu unaonaka unamuona anasema badi nishakaokoka hata, lakini hii kitu nishakakosa kama itaishaka namna gani. Hapana. Hapana. Mtu mwenye anaombaka anabakiaka na anapendaka saa yote abakie ndani ya utakatifu, abakie akijitakasa mbele za Mungu. Maombi ya mwenye haki ina pia nguvu, inatupatia nguvu pia ya kusamehe hata wasiojitambua. Unajua tunaishi na watu, tunaishi na watu mwenye amekufanyia lukosa lakini yeye haone. Uko pale muro wako unasema badi ero huyu haone kisi amenikosea. Vraiment yeye hajali. Lakini wakati uko naomba inakupatia kusamehe, unatosha vyote, unasema basi Mungu msamehe, na unaendelea kujitakasa na kusema basi unawasamehe wote wenye wanakukosea, hata jitambua, hata kuja kukuomba msamaha, lakini maombi inakupa nguvu ya kukuya na kusema basi nimemsamehe huyu mtu. Maombi inatupigania vita. Tuko na mavita za siri, vita yenye kwa macho yako hawezi ona. Macho yetu ya mwili hatuwezi ona zile mavita. Lakini wakati tunakuwa mtu wa maombi, maombi inapiga vita, inapigana kule, inakupigania kwenye ungelianguka, kwenye shetani angelienda kuzolea. Mnawaza shetani anafurahi gisi tunakuja kanisani? Mnawaza shetani anafurahia gisi huko leo? Hata na watu tuseme shetani hatumuonaki. Shetani anatumikaka ndani ya watu. Aba watu wenye tuko naona ni leo Ndani ya mahubiri yetu ya asubuhi, mtumishi wa Mungu alisema watu wa mingi hawafurahiaka hata chenye huko unafanya. Unakuwa unafanya cha mzuri, lakini ndani ya mioyo yao kiko na wakera na bako na panga. Juu huyu anataka jionesha onesha hivi, tufanye nini? Wanaenda kupangia. Lakini wakati unadumu ndani ya maombi, Mungu anapigana. Banatupa mishale, lakini mishale haitafanya nini? Haleluya! Mishale haitafanya nini? Haitakushika sababu umefanya nini? Umeomba. Tunakumbuka Dimash Jumapili iliyopita, mtumishi wa Mungu alituonesha juu ya maisha ya watu wengi ambao imefungwa. Imefungwa quelque part, wamefungia maisha yako quelque part. Unawaza itatoka tu hivi basi utaendelea tu kukwambia. Vile vipindi vyenye uko naona ndani ya maisha yako haiko vya kawaida, hapana. Simama kwa maombi, utaona Mungu akipigana vita, vita vya siri ambavyo haungeliweza kupigana mwenyewe, lakini sababu unadumu katika maombi, unadumu katika kujitakasa na kuwa haki mbele ya Mungu, utaona Mungu akikupigania vita vya siri na utaendelea kila siku kuwa mshindi. Unajua kuna utofauti kati ya mtu anayeomba na asiyeomba. Unaweza kumuona tu kama mtu wa kawaida. Unaweza kumuona hata hana pesa nyingi. Unaweza kumuona hata hana sijui, hana mwili ya kunona, lakini maisha yake ya kiroho hapana, usikuje, usiichezee, sababu ni arme kubwa ambayo inamzunguka na hakuna mtu ambaye anaweza kumgusa mtu anayeomba. Mtu anayeomba anakuwa na neema ya kipekee. Neema. Unaona tu wewe vyako vinajiendeaka. Unafanyaka tu kitu unastuka, aka nako kamepita. Kameenda tu. Kwenye mwingine yeye anashindwaka kila siku. We kamejipitia. Sababu kuna nguvu ndani ya nini? Ndani ya maombi kuna nguvu. Ndani ya maombi kuna ushindi. Kuna ushindi. Maombi na nguvu ya kukushindia kila jaribu. Unajua watu wengi tunapopata jaribu ndani ya maisha yetu, kitu ya kwanza unakimbiliaka kwenye simu. Kama talo ita rafiki, wengine biko na marafiki, wengine biko kwenye wazazi, wengine sijui pasta. Mbio simu, unajua nini kenye kimenipata hivi na hivi na hivi na hivi. Utapata jibu kweli? Senye utakata tu pafu na ule rafiki ataita, unajua yeye fulani vimekuwa hivi kwake. Lakini kuna ushindi ndani ya maombi. Badala ya kukimbia wapi? Kwenye marafiki, kimbilia magoti, kimbilia Mungu. Atakupatia ushindi kwenye majaribu, atakupatia ushindi kwenye magumu ambayo unaipitia, atakupatia ushindi kwa jambo lolote, sababu kuna nguvu ndani ya maombi ya mwenye haki. Haleluya! Maombi inatoshaka bunyoka wenye ushake ndajigunjia maisha yako. Haleluya. Unaweza ambia jirani yako maombi inatoshaka bunyoka. Kuna bunyoka mwenye ushake ndajigunjia ndani ya maisha yako. Ndio. Kuna bunyoka ushaka jigunjia ndani ya kazi yako. Kuna bunyoka ushaka jigunjia ndani ya business zako. Lakini wakati unapoomba kuna moto. Mtu mmoja alitupa hadithi akasema kulikuwa mkulima mmoja alienda kupori, akaenda tosha makuni, akakuya na makuni. Kumbe ndani ya makuni kumejikunjia nyoka. Akafika nyumbani akatia pale. Mtu wa kwanza yeye akatia pale, awi nishachoka, akaenda lala. Sasa nyoka ilisikia kimya, nyoka ikakuya ikaingia ndani ya nyumba na ikawamaliza. Lakini mtu wa pili yeye alipofika akasema sasa hizi kuni nitie kwa moto kusudi kesho tazilamshia kupiga maragi na zime imai ya mpori na imeanguka.
Wa pili alitia tu moto, vinyoka vikafanya nini? Vikaanza kimbia. Ndani ya maombi kuna vinyoka vyenye vinakimbia wakati umewasha moto wa Roho Mtakatifu. Ndani ya maisha yako kuna vinyoka ambavyo vimejikunja ndani ya maisha yako. Ile matatizo yenye unapitia haiko ya kawaida. Kuna vinyoka vyenye vimejikunja ndani ya ujamaa lako. Watoto wako sio kwa nini tu ndio wanashindikanaka. Kuna vinyoka vyenye vimejikunja pale. Lakini ukiwasha moto wa maombi pamoja na Roho Mtakatifu, vitaanza kimbia na hakuna siku moja tena vitarudiaka. Sababu vimejua pale pale, hapana tulionaka huku cha mtema kuni. Pale tulionaka huku moto, na havitawezeka tena kurudia ndani ya maisha yako. Kwa nini umebaki ukiwa bila maombi? Mbona shetani amezoea maisha yako? Wewe tu njoo kila siku mkitanda, vinyoka vimejikunjia tu mwili yako. Hapana. Ambia Mungu hapana, enough. Kwa jina la Yesu kataa. Naita moto ya Roho Mtakatifu atakimbiza, atavitosha vile vinyoka vyote, na utaendelea kuishi kila siku ukiwa na salama. Maombi inampatia mtu furaha, salama, amani. Ndio pale kwenye tulisema kuna utofauti kati ya mtu anayeomba na asiyeomba. Mtu mwenye anaombaka hata iko napitia jambo fulani, hautamwona kiko nalia, hautamwona hapa kushaka jigunja. Utamwona unasema badi akose kwa wengine wenye hawapataki matatizo. Mbona huyu si amuonaka hata badi? Namuonaka saa yote iko na raha. Namuonaka saa yote iko na burudika. Ndani ya huduma kuko wengine waimbaji wenye anakuwa hata ni nyimbo ya kucheka. Kwa watu hata cheka. Iko nimba nyimbo ya shukurani lakini anagunjama. Kuna tatizo la maombi ndani ya maisha yake. Mtu anayeomba Mungu anampatia salama. Na kote kwenye anatembea, anatembea akiwa na salama. Anatembea akiwa na furaha. Anatembea akiwa na amani. Jambo linapofika anasema nalo litapita. Magonjwa inafika anasema nayo itapita. Shida inafika anasema nayo ita. Mume anakosa anasema nayo. Ehe, hautakuwa nalia badi mbona mie badi. Mnawaza kuolewa ni sura kwe? Kuolewa ni sura. Tuseme juu ya vijana. Kuolewa ni sura. Wamama wenye mumeolewa, ulienda kama mwako juu ya sura. Neema. Na ile neema utaipata namna gani kama hauombaki? Unakuwa unalia kila siku badi, unaenda uza na mafuta ya shere. Lakini mume hata kuja. Kwa nini? Hakuna neema, hakuna Mungu hajakupaka utukufu wake. Mungu hajakupaka salama na amani yake. Bwana nabo hawapendake mtu wa kununa nuna. Mama, unyumba wako unaenda haribika jua nini? Saa yote ni wewe wa kununa nuna, wa kununa nuna, sababu haujajua siri na nguvu kubwa zinazokuwa kwenye maombi. Sababu ukiwa mtu wa kuomba, vingine vyote vinajipelekaka. Hata mume alikukwaza nyumbani unasemaka basi nimsamehe, na unaona namna gani ya kutengeneza na Mungu anakusaidia. Mke anapokukwaza nyumbani, utaona tu unasamehe facilement na unamletea bombo magharibi, unaona kila kitu inakuwa mzuri. Sababu kuna nguvu ambayo inakuwa ndani ya kuomba. Maombi ina nguvu ya kufanya jambo lisilowezekana kwetu wanadamu linawezekana. Mnajua kuna kwa senye unawaza leo hii kitu hichi itawezekana kwe? Lakini wakati umeshuka kwenye maombi, kuna nguvu za ajabu ambazo zinakuja. Zinakuja. Na unakia kuta kitu paf, unasema Mungu. Na ndio maana unaona tu mtu mwenye anaombaka kila siku maisha yake inakuwa ya sifa na shukurani. Juna lwenye alikuwa anasema mara hiyo ulu unakia jikuta tu paf lumewezekana. Ndio unajikuta kila saa tu huko kanisani ukisifu Mungu, kanisani ukishukuru Mungu, sababu maisha yako chenye hachiwezekanake, chenye watu wanasema mara hiyo iki hakitawezekana, lakini kwa Mungu, Mungu anakirendre possible.
Mungu anakifanya kiwezekane. Na kila siku nakuwa wa kushukuru. Haleluya. Maombi ina nguvu ya kuleta uhai mahali kulikuwa kumekuwa kufa, mahali kulikuwa hakuna tena uhai. Niseme ndani ya couple hapa, niseme na couple moja hapa. Maombi ina nguvu ya kurestore couple yako. Sijui unapitia jambo gani ndani ya couple yako, lakini wakati umeshuka kwenye maombi, na tuko nasema maombi sio tu ya kanisani, si ndio vile? Haiko maombi tu ya kukia dimashe, tunapoomba hapa pastor anatuombea kisha tunarudia unawaza umeomba. Maombi ni ya kila siku. Watesalonika ndio nasema ombeni pasipo kufanya nini? Pasipo kuchoka. Maombi ina nguvu ya kuleta uhai kwenye hakukukuwa na uhai. Uhai ndani ya couple yako. Uko nasema mara hiyo hapa tu, mimi narudia. Huyu mbwana amenizoea ya kutosha, mimi narudia kwetu. Ama uko unapanga safari, unajua kwa wengine wanapangaka safari na biko nakimbie. Unapanga safari lwa siku mingi, umeona mwisho ndani ya unyumba wako. Lakini siku ya leo acha nikutangazie, kuna nguvu ya uhai ndani ya maombi. Unapoomba Mungu ataleta tena uhai ndani ya couple yako. Niseme na kijana mmoja hapa, uko najiuliza, Mungu, nimeenda kuwasika watano wote wiko na nikataa. Kuna uhai ndani ya maombi. Kamata maisha ya maombi, utaona Mungu akikufanyia jambo. Mungu atakuletea msichana mzuri ambaye mtaishi naye siku mingi mkipendana. Msichana, Mungu atakuletea mume, ataleta uhai ndani ya kwenye umesema mara hiyo hapa tu nishakuwa shanga. Lakini Mungu hasema ile. Ataleta uhai ndani ya usichana wako. Kanisa, Mungu ataleta uhai, uamsho mkubwa kwenye kanisa. Kanisa likifanya nini? Tukiomba, kuna nguvu ambazo Mungu ataleta ndani ya kanisa letu. Haleluya. Haleluya. Kuna nguvu ambazo Mungu ataleta ndani ya kanisa letu. Mwache tumalize tukisema hivi. Unajua mtu anaweza kuwa hapa na alikuwa amekata tamaa, anasema mimi sitaombaka tena. Biko natutangazia hapa kila siku ambapo maombi inakuwa hapa Vendredi, sitaendaka tena. Ama ulikuwa hata umekamata hata programu ndani ya maisha yako ya kusema na mie nitakuwa naomba siku fulani, lakini kuona gisi maisha iko naenda, kuona unasema mbona majibu yangu yamekawia. Ndugu mpendwa, acha nikutie moyo. Kuna nguvu ambazo zinakuwa ndani ya kuomba. Usikate tamaa, usijidekuraje na kusema ninaacha, nina vituda. Enda tena, revise, rudia nyuma, enda angalia, jiulize maisha yangu ya kiroho, maisha yangu na Mungu, maisha yangu ya maombi iko namna gani? Unakujaka tu kanisani unaomba na unarudia nyumbani na inaisha. Unawaza shetani analala. Shetani halale. Iko nakutafuta mchana na usiku anakuwinda. Sasa ukilala kutakuwa shida. Kutakuwa shida. Nimebambia juu ya mchungaji wetu Reverend. Kila siku iko nakuja kumurago anaomba. Mnawaza iko saa wengine bapasa wenye baombaki. Mnawaza maisha yake itabakia ya kawaida? Hapana. Hata na wengine ambao wamekamata decision ya kuomba, amesema na mie ndakuwa naomba. Maisha yake haikufanane, maisha yake haiko saa yako. Sababu kuko nguvu za ajabu ambazo zinakuwa ndani ya kuomba. Usikate tamaa, usikuwe desi na jambo hili ama lile. Kamata revise tena, unasema Mario na mie Mungu niwezeshe. Chaque vendredi 15h mpaka 17h, ni saa za kidogo ndakuwa nakuya kumurago niombe. Apare ile Mungu niwezeshe.
Takamata saa fulani mjuma yenye na mimi nitakuwa naomba. Nakumbuka Frère Jafet alitufundisha juu ya maombi ya asubuhi 5h, na unasema na mie nitakuwa naomba kuanzia saa hii mpaka saa fulani, na mie Mungu niwezeshe nikuwe naomba. Na utaona mambo ya ajabu ambayo yatafanyika ndani ya maisha yako. Shetani hata kuzoea, adui zako hawatakupata, sababu utakuwa umefunika maisha yako, utakuwa umezungusha. Mnajua maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Wakati umekamata ile hatua ya kukua naomba, hatua ya kila siku kuishi maisha ya utakaso, utaona jambo kubwa kubwa ambazo Mungu atafanya ndani ya maisha yako. Na maisha yako haitakuwa ya kawaida. Maisha yako itakuwa tofauti na kila mtu. Maisha yako itakuwa tofauti na watu wote. Unaweza kuangalia aliye pembeni yako na umwambie, ndugu, Mungu atuwezeshe na sisi tukuwe na muda wa maombi. Mungu atuwezeshe na sisi tukuwe na muda wa maombi. Na wakati utakamata ile hatua, utaona Mungu akikubariki na utaona Mungu akikutendea ishara ndani ya maisha yako. Na kila siku ndani ya maisha yako utakuwa mtu wa témoignage. Gisi tumesema, utakuwa mtu wa témoignage. Utakuwa unatilia Mungu confiance japo jibu lako limekawia. Utakuwa mtu wa kusubiri, sababu utakuwa unatulia ndani ya Mungu. Mungu atakuwa amekupatia salamu, Mungu atakuwa amekupatia amani, Mungu atakuwa amekupatia furaha kila siku. Na utaona hata lile ambalo ulikuwa unasema mara hiyo hapa kila siku unalia, utaona kulia inaisha ndani ya maisha yako, sababu umekata hatua ya kuwa mtu wa maombi. Umekata hatua ya kuwa ukiomba kila siku pasipo kuchoka. Tuseme sawa huyu mwenye alisema ombeni pasipo kuchoka, na utaona Mungu akitenda ishara na maajabu ndani ya maisha yako. Na tuombe. Mungu Baba yetu, tunakubariki. Tunainua jina lako kwani uko Mungu unayetosha, unayeenea kwetu. Tunakushukuru sababu umesema na mtu mmoja siku ya leo, na tunajua kwamba pamoja na Roho Mtakatifu ambayo inatutia nguvu na kutuongoza, itatupatia kukamata hatua nzuri ya kuwa wana maombi, sababu tumeona zimo nguvu za ajabu ndani ya maombi ya mwenye haki. Tuwezeshe kuwa wenye haki kila siku. Tuwezeshe kuishi kila siku maisha ya utakaso na kuomba kwa bidii na kwa imani, tukingojea majibu yako na mapenzi yako ndani ya maisha yetu, sababu mapenzi yako tu ndiyo mazuri kwetu. Asante Bwana, bariki kanisa lako na kila mmoja ambaye amesikia neno hili Bwana. Tusiwe wenye kusikia tu, lakini Bwana acha tuende kutendesha yale ambayo umetuonya. Mahali ambapo tumejikuta tunashindwaka, Mungu uende kutuwezesha kusudi kuwe mabadiliko na kuwe uamsho wa ajabu kwenye kanisa lako la BCCA, sababu tumekuwa wenye maombi. Barikiwe Mungu, uinuliwe kwa yote, katika jina la mkombozi wetu ni Yesu Kristo.